Nasema kwamba kule bwana ni karibu na makaburi, wamewaandalia kaburi la G3 liko pale.
Sisi tutawazika pale pale. Na bora hata hivyo gisi wako pembeni na makaburi, kwa sababu itakuwa ni kidogo tu wanatupwa tunduni. Kidogo wanatupwa tunduni, kidogo wanatupwa tunduni.
Makabe City wakifunga G3 Sport 1.
Wakifunga G3 Sport.
Waje hapa nitawanunia nyama kilo 10 na ahidi mimi.
Uhakika?
Haja oa.
Sema watakutafuta.
Oa nafikiri miayusho. Hamna. Acha mimi nijibu.
Asema atawapa raha, waga na upaka mafuta.
Ulisema waziri wa
Waziri wa raha
waziri wa raha.
kutoka Makabe City.
Kutoka kwanza yule dogo tulikuwa tunacheza naye mpira hapa tunamfahamu, anaitwa Kalu.
Cheza naye hapa.
Sasa kuelekea katika mechi ambayo inakwenda kuchezeka Jumapili siku ya tarehe 17 mwezi wa 11. Wewe kama shabiki sugu wa G3 Sport unaweza kuwa na kipi cha kuzungumza kweli?
Yaani mimi naona kama ni mazoezi.
Na kule kuna mchezaji mmoja hivi wanamuita kwamba waziri wa raha. Yaani ina maana atawapa mashabiki wao raha kule. Wewe sasa hebu zungumza mchezaji ambaye atakupa wewe raha.
Lebo. Lebo. Na Makabe kitufunga. Wajua ni chinje. Wajua ni chinje.
Hiyo ni ahadi.
Sisi nimewaambia
Kitu gani ambacho kinakufanya uwe na yani unakuwa na ujasiri mkubwa sana?
kwa sababu naamini timu yangu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo bana, mambo ni vipi? Natuma uko poa, uko fresh, mambo ni hizi hapa au vipi? Kama kawaida bwana, street code ni G3 bwana, moto unawaka kinoma sana. Unajua ni kitu gani ambacho kinafanya wanakuwa na vibe kwa siku ya leo bwana? Tarehe 17 itakuwa ni siku ya Jumapili mwezi wa 11 2024 bwana, kutakuwa na bonge la final G3 Sport dhidi ya Makabe City bwana. Nikaona maana moto ni mwingi, hebu tuseme kwanza na mashabiki wa G3 Sport tuone kwamba katika maandalizi yao kuelekea mchezo hapo wana kitu gani cha kuzungumza, wana kitu gani ambacho wanaweza akawaambia, au kama vipi kutuma zile salamu kwa wapinzani wao kusema kwamba bana, moto utakuwa si wa kawaida siku hiyo. Na nipo na mashabiki, nikiongea sana utasema bwana Chocho bwana unaongea sana. Behind the camera yupo director Maston wakishirikiana na M kukupa zile burudani ambazo zinafanya wewe uweze kushine like this ama vipi? Kama kawaida Chocho Brown the mic, na sina muda wa kupoteza, twende kwao. Bana, mambo ni vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kaa kinyonge sana, afu Jumapili bwana kuna vonge la vibe hivi
Sina kusikiliza bado una present fresh.
ama vipi bwana? Jumapili kuna mechi kabambi. Wewe unaweza kana kipi cha kuzungumza kama shabiki kwenye maandalizi yenu sasa?
Hamna mechi kabambe bro, mbona mechi ya kawaida sana tu.
Mechi ya kawaida kivipi sasa hapo?
Sawa, sisi tunaelewa, tutasema ni mechi kubwa sababu ni finali, lakini kwetu ni mechi ndogo sana.
Mechi ndogo unaichukulia kama mnacheza na kina nani hivi?
Tunachukulia kama tunacheza na Excel. Yeah.
Kwa namna pia maana wamekuwa wakituma salamu kwenu nyinyi, wanasema kwamba lazima moto wake G3 watu wafanye vipi wafurukuta, lakini kufa ni pale pale.
Mimi naelewa piepiepe huwa zikosagi kwa watoto. Piepiepe huwa zikosagi. Na sisi hatuna papara.
Hamna papara.
Yeah, hatuna papara ila wasicheki mamba kabla hawajavuka mto.
Ndio neno lako hilo.
Hii ndio G3 Sport.
Kweli? Bana, toa ahadi nyingine.
Afu kingine wakifunga Makabe City wakifunga G3 Sport 1.
Wakifunga G3 Sport.
Waje hapa nitawanunia nyama kilo 10 na ahidi mimi.
Uhakika?
Haja oa.
Sema watakutafuta.
Oa nafikiri miayusho. Hamna.
Mbona unajiamini sana? G3, kuna kitu gani ambacho kinakufanya unajiamini sana?
Okay, unajua maandalizi ni mazuri. Tumejipanga vizuri na timu iko vizuri kiujumla.
Iko vizuri.
Maana mimi ndo msemaji wa G3 Sport, hawana msemaji kama mimi kwa mambo kama haya ni mambo ya kisirisiri ambayo wao hawajui.
Kweli, waambie jina lako, unaitwa nani kama msemaji wa G3 Sport?
I'm Mr. D.
Mr. D.
Yeah.
Bwana wakikufunga Makabe anakutafuta.
Haina noma.
Kweli.
Yeah.
Bana, kama kawaida vipi hapo?
Poa.
Kimaski.
Ya matatizo fulani tu ya kiafya.
Kweli.
Ya.
Sasa unaitwa nani?
Anaitwa Mudi Cubes 18.
Sawa bwana, G3 Sport kuelekea katika mechi ambayo itakwenda kuchezeka hii tarehe 17 itakuwa ni Jumapili hapo. Wewe unaweza kana kipi cha kuzungumza na kutuma salamu kwa wapinzani wako?
Unajua kwamba G3 Sport kufika sehemu kama hizi kwanza ni kitu cha kawaida kwao, kwa sababu kwanza wanajiweza, hela ipo.
Ipo.
Hela imelala hapa.
Ila hela haichezi.
Hela ichezi ila kwanza muwe nazo. Unaona? Alafu wachezaji wetu wanaviwa wako vizuri yani. Yeah.
Mashabiki wa pale Makabe City bwana wanasema kwamba G3 wakitufunga Bana hichi kijiji labda msikite N1 NN.
Aha. Unajua bana, pie huwa ni nyingi mno.
Lazima ziwepo.
Pie. Ila mimi G3 Sport nikishindwa kumfunga Makabe City, alada mimi sio G3 Sport.
So G3.
Yaani wafunge kamba tustoke huko. Tuishi mwaka mzima.
Kweli? Mwaka mzima utoki nje.
Ko humu tu hatutoki.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unajiamini kusema kwamba bana G3 Sport bwana ni kitimu?
Unajua wachezaji wetu kwanza wako vizuri. Wako vizuri. Mimi na namba 9 mkali zaidi yao kwanza. Naweza nikamtaja ila acha nimtaje. Na namba 9 anaitwa Bavo. Yaani kufunga kwake ni jambo la kawaida.
Anagusa nizi hapa.
Yaani anaupaka tu mpira, anaupaka mafuta.
Wasema kwamba bana kule Makabe City bwana kuna mchezaji anamuita waziri wa raha, yani kazi yake ni kuwapa mashabiki raha. Yule jamaa anasema kwamba asiposhinda bana nahusika na huyu.
Basi mimi nijibu hapo. Mimi nijibu. Oa. Kwa acha mimi nijibu.
Asema atawapa raha, waga anaupaka mafuta.
Ulisema waziri wa
Waziri wa raha
waziri wa raha.
kutoka Makabe City.
Kutoka kwanza ule dogo tulikuwa tunacheza naye mpira hapa, tunamfahamu, anaitwa Kalu.
Cheza naye hapa. Anaitwa
Anaitwa Kalo.
Yeah.
tunamjua. Yaani hata mimi nikiwepo ni Mkabe.
Huku tuna mchezaji anaitwa Yamal, unamfahamu blaza?
Jamaa. Si yule
Ametoka mikoani huko Mbeya.
Mbeya ametoka huyo.
Sasa ndo atakuwa golden boy kwenye hii ligi bro.
Na mimi
Anajua kuchekecha.
Kweli?
Unajua nini? Timu kama ndo nini kwanza ni
Makabi.
Makabe City sijui kwanza iko wapi?
Makabe City. Wanajua kupamba wachezaji.
Ina maana hata huijui.
Sijui, yani nakasikiaga sikiaga tu.
Wewe hujui Makabi.
Pale wanaopandaga pandaga sijui malengalenga nini.
Pandaga
So hapo karibu na makaburi. Hawawezi kutufunga.
atoboe.
Dogo, achana Kiswahili cha mchicha, sisi tunasema lengalenga dogo.
Kweli.
Unasikia?
Vizuri sana.
Sawa bwana wewe, naona una vibe sana, moto ni mwingi. Bwana G3 anacheza, alafu na wewe ni shabiki mkubwa eh? Bwana wewe unazungumza nini kwenye maandalizi ya mchezo hapa mnacheza G3 Sport dhidi ya Makabe City?
Yeah, kwa upande wangu mimi sina mengi ya kuongea. Ila nataka kuwataarifu watu wa Makabe. Kile sio kijiji. Unajua ukiingia muni utakuta ni michicha kibao.
Lile ni shamba.
Lile ni shamba.
Kwa ni kama kibustani fulani hivi.
Ya, kama gisi naweza nikatoka hapa naenda kutembea kule, naenda na zangu manguruwe, mambuzi nini, naenda kulishalisha kule tu. Alafu blaza, mimi sina mengi ya kuongea. Ni hayo tu.
Lakini wamesema kwamba bana G3 Sport lazima kufa kuna wahusu.
Hivi wanakombe wale kwanza Makabe City wanakombe.
Kufa kuna tuhusu.
Ndo anasema wenyewe sasa.
Kila mtu atakufa.
Maana message hii hapa utasoma nikuoneshe. Unaona hii message anasema kwamba lazima kufa.
Achana nao.
Unaiona hiyo?
Nimeiona kwa sababu mimi sio kipofu. Lakini kingine cha kuongea na cha kumalizia na cha kuongezea kwa juu. Wale madogo sisi tunaamudu.
Naamudu kivipi sasa?
Wachumba tu.
Sasa si wana kitimu kile pale mpaka mtu anafika final.
Pale hamna timu, pazia tu ile.
Oa, wamepambana lakini.
Wamepambana lakini kwetu ni chai.
Wamepambana wapi? Chai kabisa. Hapo mwanangu.
Na wengine unasema eti kwamba wenyewe mpaka kufika kwenye hatua mmebebwa sana.
Kwa mgongoni na nani?
Tumebebwa wapi?
Ndo anazungumza hivyo timarefa, kuna namna mlikuwa mnachimba chimba.
Subiri. Oh, mapiete.
Sawa.
Lakini wenyewe wamepambana kwa nguvu zao mpaka wamefika pale.
Kwa hiyo ndo alikuwa anatufungia si magoli. Wao ndo walikuwa wanatufungia si magoli.
Ndio usemi wao sasa wanazungumza hivyo.
Achana nao.
Pengine labda wanajua siri zenu mlikuwa mnafanya nini.
Siri gani pia hizo?
Hazikosi.
Kwa hivi wana mchezaji gani anajulikana kwanza kwa kiwango tu cha kambini?
Wewe wataje wachezaji wako wawili ambao watakuwa ni tishio siku hiyo.
Wawili.
Blaza, wawili au wote?
Brother control.
Wote.
Pale tuna Dr. Kali Aucho.
Dr.
Aucho.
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 Yeah.
Ndo nani tena? Sogea huko. Ndo nani tena?
Kapteni wetu.
Tena.
Yeah.
Anaitwa nani?
Jean.
Jean.
Yeah.
Anatisha sana.
Anatisha sana ni pale kati. Sidhani kama kuna mchezaji wa kumpekecha pekecha.
Yaani uone.
Yote sioni.
Lakini kuna namna pia wanatoa salamu kule ambazo sometime moja zinawafanya mashabiki wa G3 mnakuwa kinyonge sana hivi.
Sisi sio wanyonge. Sisi kwanza tukiangalia kwenye ma village, village yetu ina brandi, ina watu ambao wanajulikana. Sisi hatuna papara alafu tunajielewa.
So unaona yule alopita hapa anawaambia kufa ni lazima.
Ule ni mchumba tu brother.
Mchumba.
Mchumba Zuchu.
Kweli. Hebu toa salamu sasa kuwafikishia wapinzani wako kuelekea mechi ya kesho.
Nawaambia hivi, wakifunga wanitafute.
Na kitu gani waambie sasa?
Wakifunga mimi na zawadi yao.
Waambie sasa zawadi ili wasije akasema bwana Rango bwana akatudanganya.
Wakifunga tu mimi na zawadi yao.
Au taja namba.
Kweli.
Taja namba.
Namba yangu.
Wasikie.
Wanaweza wakanitafuta wakaja kunikaba blaza. Wewe unaelewa tena. Au sio?
Hapo.
Jamii.
Mimi unasikia nikwambie blaza. Sisi hatuna shida, hatuna papara. Unajua nini? Sasa mimi sijakataa ile ni timu kidogo ina kiwango, maana yaani ka kiwango kadogo.
Kaki.
Yeah. Maana mimi inajulikana waga inafika finali lakini haitochukua. Niambie mwaka gani uliwahi kusikia wamechukua kombe wao?
Wanasema kwamba kuna figisu waga wanafanywa na marefari, ndio maana wachukui.
Kuna figisu waga anafanywa na marefari? Hamna. Hamna.
Maana mpaka anafika wanasema tu kwamba mpaka mnafikia hapa mlipo, kuna namna mlikuwa mnatoa hongo kwa marefa.
Kwa nini wao wako wanatoa hongo sasa?
Wenyewe wanapambana kutokana na kipaji chao.
Sawa, sisi hela zipo ndio maana tunatoa, na kama wao wanazo nao watoe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo waje tena blaza.
kesho mnakatika nasikia.
So kesho oa.
Kesho kutu.
Okay.
Mnakatika ni kweli?
Kukatika nini? Sijakuelewa. Ni we.
Bwana, namuona hapa mtu fulani hivi ana muonekano wa watu wa huko mbali.
Tunamjua tena.
Watu wa Sudani kule.
Akulagi sombe.
Akulagi.
Akulagi.
Sasa bwana, waambie jina lako kwanza.
Mimi jina langu naitwa kwa jina la Ernest. Lakini jina maarufu sana ambalo linajulikana ni Akulagi Sombe.
Akulagi Sombe.
Yeah.
Bwana, moto ni sana afu watu yani mna moto moto hivi yani amshikiki hivi.
Hiyo kawaida yetu. Na lazima tuwe moto, wenyewe ndio gisi tulivyo.
Kweli.
Yeah.
Sasa kuelekea katika mechi ambayo inakwenda kuchezeka Jumapili siku ya tarehe 17 mwezi wa 11. Wewe kama shabiki sugu wa G3 Sport unaweza kuwa na kipi cha kuzungumza kwa?
Yaani mimi naona kama ni mazoezi. Yaani mazoezi. Sisi tunaenda tu kutimiza tu. Maana sisi kufunga ni kawaida yetu.
Ni kawaida.
Ni kawaida yetu hiyo.
Lakini wamekuwa wakizungumza kwamba ushindi mlikuwa mnaupata nyie kidogo unahusika na hapa.
Na nini? Hamna, sisi tunapambana tu.
Zinatembea sana.
Wewe mwenyewe ukiangalia hata mchezo wetu sisi wa G3 Sport, mchezo wenyewe unaonyesha kwamba tunavijua.
Uwezo.
Ya, tunavijua.
Bwana, kule kuna mchezaji mmoja hivi wanamuita kwamba waziri wa raha. Yaani ina maana atawapa mashabiki wao raha kule. Wewe sasa hebu zungumza mchezaji ambaye atakupa wewe raha.
Lebo. Lebo. Lebo.
Kutoa kutinga sana.
Unamjua Lebo?
Kwa moto sana.
Lebo anakuwa moto sana pale katikati akionekana pamoja na Deja, kuna mtu kumzuia. Si unajua tena Lebo.
Moto sana. Sawa bwana. Wanasema pia kwamba G3 Sport wakitushinda sisi Makabe City, kile kijiji kile mkifunge fence asitoke mtu hata mmoja.
Kama ni hivyo tutakifunga tu.
Kwa sababu anajiamini lazima atawapiga tu.
Sisi wote tunajiamini. Hii ndo G3 hii. Hii ndo G3.
Wanasemaga kwamba kila target ya mshindani waga ni kushinda tu. Kule wanajiamini kwa sababu wana timu, wana wachezaji wazuri. Kwani G3 na nini?
Yaani wale wasijiamini. Yaani wasijiamini kwa sababu mimi nimetangulia kuambia ni mazoezi. Haya ndio mazoezi. Sio mechi. Sio mechi, mazoezi mwenyewe utaenda kujionea. Haya ni mazoezi. Sisi tumeshachukua kikombe zamani.
Ina maana yani kama ushindi upo tayari umeandikwa, mnaenda kutimiza.
Yaani zamani Lebo yuko pale, unamjua Lebo?
Hataja mwingine
Lebo.
Mwingine tena sasa.
Mwingine DJ Bavu yuko pale, Zidro Eliazer.
Mna kitimu
sana.
Tuna kitimu kikali. Kuko Code 4, unamjua Code 4?
Nani tena?
Code 4. Utamfahamu, uende pale uwanjani siku ya Mdimasha.
Kama mimi niko eko mie. Kama mimi niko eko mie. Tukose kufunga kwa nini?
Ushindi wenu
na Makabe kitufunga. Wajua ni chinje. Wajua ni chinje.
Hiyo ni ahadi.
Sisi nimewaambia.
Kitu gani ambacho kinakufanya uwe na yani unakuwa na ujasiri mkubwa?
Kwa sababu naamini timu yangu, pia naamini wachezaji wangu, yani wanaweza sana tu.
Wanasema eti kwamba bana yenyewe mnasaidiwa tu na nguvu fulani hivi, lakini kimchezo Wanajua wao sasa kule ambao watawapiga kupitia hiyo nguvu.
nguvu gani sasa? Sehemu yote tuna nguvu. Kuhela tuna hela tunazo. Unaona? Kwa hiyo kama ni kunguza hela fresh. Unaona?
Wachezaji Kila
tunao. wanawake tunao. Wewe ndio mwana mashabiki kule. Mashabiki wetu wanawake. Wanakuwa ni sisi tu. Yaani timu zote kule hakuna kwa kina na wanawake. Sisi ndio tuna wanawake tu. Yaani timu yetu ya G3. Sisi tunaona wanawake ndio kuangalia. Yaani wanawake wa timu zingine zote ni embe.
Sawa. Wanasema kwamba kule bwana ni karibu na makaburi, wamewaandalia kaburi la G3 liko pale.
Sisi tutawazika pale pale. Na bora hata hivyo gisi wako pembeni na makaburi, kwa sababu itakuwa ni kidogo tu wanatupwa tunduni. Kidogo wanatupwa tunduni, kidogo wanatupwa tunduni.
Sawa bwana, shabiki njoo wewe. Bana vipi?
Fresh sana.
Kama kawa. Bwana unaitwa nani?
Anaitwa Michael, kwa majina ya kujitapa anaitwa Hero Voice.
Hero Voice. Bwana shabiki wa G3 kuelekea mechi ya Jumapili hapo, unaweza kana kipi cha kuzungumza?
Yani ushindi lazima kabisa tuchukue.
Ushindi lazima. Bwana, kuna namna kule wanatoa ahadi kusema kwamba G3 akitushinda bwana, labda sisi sio Makabe.
Ile timu hakuna timu pale kutushinda sisi kabisa, sababu unajua ushindi tushachukua zamani.
Tushachukua. Ila ni mbwembwe lazima useme tu.
So mbwembwe blaza, tushatimiza sisi.
Hakuna kitu gani ambacho kinakufanya wewe na ile ujasiri wa kusema kwamba ushindi tunao nyumbani?
Ujasiri, timu yenyewe si unaiona kwanza. Timu yenyewe inafanya vitu vizuri.
Yenyewe timu nzuri mpaka wanafika final.
Hamna. Hakuna timu pale.
Hivi nikuulize kitu kwanza mtangazaji. Hivi nitajie hata wachezaji tu wawili wa Makabe City kama unawafahamu.
Makabe City wanafahamika kwa namna.
Wewe kwanza
Mimi hata wa G3 siwafahamu.
Wafahamu wapi?
Wa G3 mbona wanajulikana sana? Wakina Zigro Lebo.
Makabe wanajulikana.
Hapana, hawajulikani. Hawajulikani wa Makabe.
Kwa hiyo basi sawa bwana, wape nani salamu nani wale wapinzani wao.
Wapinzani.
Tukutane tu Jumapili.
Tukutane Jumapili.
Wanakufa.
Tutawanyoosha, tutawashenyenta.
Abane, kama kawaida bwana, kama kawa, moto umewaka namna hii hapa. Mashabiki wameweza kuzungumza mambo mengi sana. Ni G3 Sport, tupo katika kijiji cha G3. Mashabiki wamejinadi kwa namna yao bwana. Pia nafikiri umeweza kusikia salamu ambazo ameweza kuzitoa kwa wapinzani wao kule Makabe City kwamba kufa ni lazima. Kipigo mechi ni tarehe 17, itakuwa ni siku ya Jumapili. Fuatilia Sadi TV, matukio yatakuwa ni mubashara kabisa. Pia utakwenda kuona matukio yote na nani atakuwa ameshinda siku hiyo, utakwenda kufahamu. Ni Director Maston behind the camera, Chocho Brown the mic. Pia behind the camera bwana wanashirikiana na Director M. Moto ni sana, niseme tu hizi hapa zinahusu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.